Ningependa kutoa mfano tu, kama kuna ukuta alafu mtu abomoe katikati, pengine apite katikati pale aifanye kama njia, wale wenzake nyuma wataona ni kama njia. Sasa ile atakuja mwingine pengine ndio ajenge vizuri kama entrance hivi.
Ya kupitia.
Sasa wewe ukiwa katika social kabisa.
Mwingine ataandika pale, vua viatu kabla hujaingia.
Sasa wewe ukiwa katika social media ujue kuna watu wanakufollow, pengine una influence watu. So wewe unapopost kitu huwezi jua how many people yani wanakuwa influence na wewe. Pengine utafanya jambo, pengine video, kuna social media nyingi, mfano TikTok, waweza fanya challenge fulani ama trend tu wewe mwenyewe, lakini sasa uka influence watu kama 1000 nyuma yako ama zaidi, ikashare pengine duniani nchi zote wakawa wanafanya hiyo trend, kisa na sababu ni wewe mtu mmoja tu.
Ama zaidi ya hiyo.
Sasa wewe fikiria ni madhambi mangapi umebeba katika mgongo wako. Watu siku hizi hawafikiri kwa sababu yani tuko focus sana na likes na ile popularity, pengine mtu akikuona barabarani akutambue, lakini at the same time ukipost jambo jema, yani mtu akashare, ikashare, mtu akamforwardia huyu akamforwardia mwenzake, yani wewe ushakufa, lakini ile reminder yako bado yasambaa tu yasambaa, watu waongoka kwa sababu ile reminder yako. Wewe huwezi fikiria, yani huwezi imagine ni thawabu ngapi yani mbele ya Mwenyezi Mungu uko nayo na daraja yako mbele ya Mwenyezi Mungu.